Naitwa Esther Kitua. Mr. wangu ninayempenda ni Lulu Elizabeth Michael. Nampenda sana yule dada mwigizaji ambaye anani-inspire na mimi siku moja nije kuwa mwigizaji. Napenda jinsi anavyoigiza toka mdogo, nilikuwa napenda kumfuatilia movie zake alizocheza toka akiwa mdogo mpaka saa hizi, napenda kumfuatilia na napenda siku moja nije kuwa mwigizaji mkubwa zaidi yake hata yeye.
Tino Kungu ni mchepua HKL London Secondary. Star name kubali ni Angel Benard sababu ni kwanza ni mzuri, anajielewa, anajitambua na pia anamcha Mungu. Kwa hiyo natamani na mimi siku moja nije kuwa kama yeye.
Unapenda gospel?
Napenda.
Unaweza kuimba?
Hapana.
Sawa, asante. Mwingine tena? Haya. Hapa tunamaliza chap chap.
Okay, naitwa Martha Adam, soma London HKL form 5. Star wangu ni Salim Kikeke, mtangazaji wa Azam TV huko BBC. Nampenda sana Salim Kikeke kwa sababu nasoma, ndoto zangu ni kuwa mwandishi wa habari au hivyo mwandishi wa habari mkubwa kama Salim Kikeke, nifanye kwenye hizi nini medias kubwa. Yeah, star wangu ni Salim Kikeke, nampenda sana.
Unaweza kutangaza kidogo kama vile ambavyo yeye huwa anafanya? Yeah.
Sijajiandaa lakini naweza.
Kidogo. Sio sana, yani sekunde kadhaa tu anapofanya introduction ya kipindi. Haya, sawa, ukijiandaa wakati mwingine tutafanya. Hapa.
Kwa majina naitwa Jacqueline Jackson Nyon, nasoma kidato cha tano mchepuo HKL. Star wangu mimi ni baba yangu. Yaani nampenda sana baba yangu kwa sababu baba yangu ni mtu ambaye ananishauri sana, anapenda sana kukaa na mimi. Ananiita mara nyingi anasema mwanangu soma, yani hivyo, yani nampenda sana.
Okay. Sawa, kuna dada yetu yuko pale katikati, inabidi nipite hapa kwa ajili ya kuweza kufika yeye ambapo amekaa.
Sekondari. Star wangu ni Mina Ali, mtangazaji wa Clouds TV. Nampenda sana kwa sababu ni mwanamke ambaye anashiriki vyema katika kupinga ukatili wa kijinsia na pia ni mwanamke ambaye anashiriki vizuri matamasha ya kipepeo.
Pokigwa, nasoma London from 5 EGM. Mtu wangu ni Samia Suluhu Hassan, nampenda because ni the first president wa kike na anatuemphasize sisi wengine ya kwamba tunaweza kuachieve the position aliyo yeye, position ya juu kabisa na position nyingine. Actually nampenda.
Thomas, natokea London mchepuo HGK. Mr. wangu ni Jokate Mwegelo, ni mkuu wa wilaya ya Temeke. Ni mdada mdogo sana lakini ana mafanikio makubwa sana kwa sababu cha kwanza anajituma, anajiheshimu, anajielewa na pia ana huruma. Na pia kikubwa ninachompenda zaidi anamcha Mungu. Asante.
Ni Frida Simbe, nasoma kidato cha tano mchepuo EGM. Mimi star wangu ni Boaz Duncan kwa sababu kwanza anani-influence namna ambavyo anaimba stage, yani inamaanisha kwamba anaimba ile sauti ambayo ni ya kwake halisi, Mungu ambaye amempatia. Lakini pia kitu kingine anaimba vitu ambavyo yani vinagusa mioyo ya wengi sana, mioyo ya wengi sana. Kwa hiyo na mimi nawishi siku moja basi nije niwe kama yeye na nifanye zaidi ya vile ambavyo Mungu amemjalia kufanya.
Wewe unaimba?
Ndio.
Naona sauti yako sauti fulani hivi. Hebu jaribu kwanza. Au hujajiandaa vile?
Na nimejiandaa.
Tusikie kidogo kutoka kwako.
Mungu ni mwema, amefanya mengi mazuri kwa wakati sahihi. Yawe. Asante sana.
Safi sana, endelea kupiga zoezi. Haya, wawili wa mwisho wanaenda kumaliza kwenye star wangu.
Kwa majina naitwa Upendo Satrin. My star is my mom kwa sababu she is my advisor and my life collector.
London Sekondari kwa utulivu, umakini pia ambao mnaendelea kutupatia kuanzia mwanzo mpaka wakati huu. Tumezungumza na tumesikiliza vizuri sana kwenye discussion chamber. Kuna mtu akawa anasema kwamba wanaume huwa wanyanyaswi. Yaani mnatuonaje yani? Hamna ubavu siku hizi. Sababu dada yetu akaja, kuna mmoja akaja akazungumza vizuri. Yuko wapi? Yuko wapi yule? Huyu, yeah. Alizungumza. Unajua changamoto nyingi sisi tunakufa kiume, tunakufa na tai shingoni. Ni mara chache sana ukienda kwenye dawati la jinsia pale ukakutana na kesi ya mwanaume.
Japokuwa wapo ambao wananyanyasika hivyo kijinsia, mtu anateswa na mke wake, anapigwa kabisa, yani anamwagiwa maji ya moto na vitu vingine vingi vinakuwa vinatokea. Lakini wanaume ni watu ambao tunaamua kukaa tu na vitu, sio kwamba hatunyanyasiki au ni vipi, tunaamua tu kukaa na vitu na maisha yaendelee. Lakini kwa wanawake wengi kila siku ukienda hapo unakutana na kesi nyingi sana kwenye dawati la jinsia pale, huyu kafanyiwa hivi, kafanyiwa hivi. Kwa hiyo yule dada yetu aliyosema kwamba wanaume wanyanyasiki, hebu hiyo kauli yako kwanza ifute kwanza, jirekebishe. Ya bana, sawa, ni wakati mzuri pia kwenda kwenye darasa huru, wakati ambao mwalimu yeye anakwenda kufanya conclusion ya kile kitu chote ambacho tumekuwa tumeweza kuzungumza hapo kwenye discussion chamber. Nini maoni na mawazo ya mwalimu kuhusiana na ile mada ambayo wanafunzi wao wameweza kuizungumza? Mimi nimkaribishe Mwalimu Deodatus. Ya karibu sana kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wanafunzi wa London Sekondari, lakini pia na wanafunzi wengine wote ambao wanakusikiliza na kutizama kupitia Selous TV na kusikiliza pia kupitia Selous FM hivi sasa. Karibu sana mwalimu kwa ajili ya kuweza kuchanganua mada yetu vizuri.
My star is my daddy because he always fights for me. He loves me. Na ni mtu ambaye kwa muda mwingi anapenda kuwa na mimi, kunishauri vitu mbalimbali kwamba mimi ni binti na natakiwa nijitunze, nijiheshimu, nijitambue na nielewe ni wapi naelekea. Kwa maisha yangu yote nampenda sana baba yangu sana. Mama pia naye nampenda, lakini zaidi nampenda baba.
Upendo umezidi kwa baba.
Ya, naona hivyo upendo umezidi kwa
Kwa sababu mtoto wa kike mara nyingi anakuwa karibu sana na mama, lakini kwako kidogo imekuwa Tofauti yani.
tofauti. Ni kweli watu wengi wanasema kwamba mtoto wa kike ni wa baba, wa kiume ni wa mama. Mara nyingi naona ipo hivyo, lakini kwa sababu ni vile tu mama yangu sijaishi naye sana, na babangu tangu nikiwa mdogo amekuwa akinikea, akinipa mahitaji. Nilipofanya makosa alinirekebisha bila kunifokea, kunikandamiza, kuninyanyapaa. Ni mtu ambaye ananiheshimu kiukweli. Nampenda, anahangaika kwa ajili yangu siku zote. Mungu ambariki na ampe maisha marefu zaidi ikiwa na wazazi wangu wote wawili.
Amen. Kwa sababu ni kichwa cha familia, au sio bana? Haya, mimi naenda kutafuta mtu mwingine kwenye star wangu. Kuna mkono niliona sehemu, uko wapi?
Umi Mwalimu. Nampenda Umi Mwalimu kwa sababu kwanza ni kiongozi mchapakazi, anajielewa, anaipenda kazi yake. Kwa hiyo kutokana na vile na mimi anani influence kwamba one day na mimi nitakuwa kama yeye.
Okay. Sawa, Umi Mwalimu ni star wa bibie hapa. Niliona mkono hapa. Yes.
So we go in, you go know. All of the blessings follow my yard. Blessings there for my yard now. And like that, you go be, you go see, you go feel 'em. Because the blessings follow my yard. Blessings follow my yard. Yeah. That's why I sip my alcohol. I don't wanna read the bad things no more. I don't wanna go back to where I did before. Make nobody says me, don't disturb me, jo, jo, jo. I sip my alcohol. I don't wanna read the bad things no more. I don't wanna go back to where I did before. Make nobody says me, don't disturb me, jo, jo, jo. Ebelebe, yeah, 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 yeah. Ebelebe, yeah, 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 yeah. Ebelebe, yeah, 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 yeah. Ebelebe, oh, oh. Kuna redio fulani hivi wanatumia kwamba ni wanakupigia simu huko nyumbani wala huko nyumbani, then unaongea na mtu studio pale, unatoa salamu. Labda ni hii niongelee pale kwenye upande wa kurequest nyimbo. Simu imepigwa. Halo, unaongea na nani? Unaongea na Eva Shabani kutoka huku Igohole. Na inahitaji nyimbo ile inayoanzia na ndindindi. Kama unavyojua kwamba ukisema hivyo kule studio mtu hawezi kujua ni nyimbo gani unayohitaji wewe. Nyingine upande wa kutuma salamu. Naitwa Cecilia Msumule, natokea Kinyanambo B. Salamu ya kwanza iende kwa Amina Munjai Mtwara. Ya pili mfikie Kibalabala huko Iringa. Ujumbe wafunge mwezi wa Ramadhani. Aya, asanteni. Enough.
Basi. Sawa. Bana, muda umeisha. Kumbe kuna watu walikuwa wanaweza kutuchekesha kuanzia mwanzo.
Lakini walikuwa wamekaa tu na vicheko vyetu. Safi sana, kitu kizuri ambacho anacho. Kuna yoyote mwenye
Poteza usikivu, haunisikizi tena, na nikakuharibu, mbona ghafla kulizana, wanuna bila sababu, waniona mi mtwana, ukiwa nami wajifanya bubu, kutesana mapenzi hayana ubia, sakulia kuhamisha muamara, wewe zimenishia kufubandia, mazao yameungu, mapenzi hayana ubia, sakulia kuhamisha muamala, wewe zimenishia mkufu bandia, mazao yame heri mugizani imebakiko, sio ni sababu mwili wabaki inayofanya uniumize, unanipa taabu kisa upendo unilize. Ah, nga, eh. Upendo wa dhati unaning'inia, afueni sipati ninaishiria, weka isabati na kukokotoa, ila jibu sipati ndo nimepotea, japo nafsi napinga ngumu yako kauli, sibali kushindwa ndani nyingi dosari, kwa siku kuniimba kuniona fedhuli mimi, fedhuli mimi, mapenzi hayana ubia, sokulia kuhamisha muamala, wewe zimenishia kufubandia, mazao yameu, mapenzi hayana ubia, sokulia kuhamisha muamala, wewe zimenishia mkufu bandia.
Mwalimu Deodat Joseph Kaonga ni mwalimu wa London Secondary. Nashukuru sana kwa mada ambayo umeijadili wanafunzi. Ni mada imekaa vizuri sana juu ya nini kifanyike ili kukomesha ukatili wa kijinsia. Okay. Tunapozungumza ukatili wa kijinsia maana kwamba ni jambo ambalo halijatoka from nowhere, ni jambo ambalo limezungumzwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 13 kifungu kidogo cha kwanza inasema watu wote wana haki sawa mbele ya sheria na hawapaswi kubaguliwa. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo sasa vitendo vyovyote ambavyo vitazuia mtu huyu aidha wa kike au wa kiume kutopata haki ile kinachukuliwa kama ni nini? Ukatili wa kijinsia. Sawa. Kwa katika ukatili wa kijinsia tunazungumzia jinsia zote, za kike na za kiume. Nimeona mjadala ukibezi kwa kina mama sana kwamba kina mama ndio ambao wanafanyia ukatili. Hapana. Ukatili katika jinsia zote za kiume na kike. Kuna wengine wamesema vizuri, kuna masuala ya ulawiti ambao watoto wa kiume wanafanyiwa ni ukatili. Kuna baadhi ya jamii watoto wa kiume wapeleki shule, wao wanakuwa na kazi ya kuchunga ng'ombe au kufuga. Sawa sawa. Hii nayo inachukua kama ni ukatili, maana kwamba watoto wamenyimwa haki ya kwenda shule, ni ukatili wa kijinsia. Kwa upande wa kike ni mengi. Ni mengi ambao wanafanywa kama ukatili, ubakaji, pia nao wanazuiwa kwenda shule na mambo kadha wa kadha. Bado nimalizia kwa upande wa kiume ni kwamba kuna wakati wanaume tunakosa haki ya kuwa na watoto wetu. Inatokea kwamba familia ilikuwa pamoja, kulikuwa na mtoto, lakini baada ya separation mama akachukua mtoto. Mwanaume anapohitaji kuwa na mtoto wake karibu, mama hataki. Inakuwa ni ugomvi mzito. Huyu ni ukatili dhidi yetu sisi watu wa kiume. Mada ni mada nzuri sana ambayo inawaamsha wanafunzi, inaendelea ku create awareness kwao kwamba watambue ukatili upo katika jamii zetu, sio? Tunaamini kwamba kwa mada hii na elimu ambayo tayari mnapata kila siku hapa shuleni, basi vitawajenga ninyi kuwa mabalozi wazuri sana huko mtaani, ikiwa maana kwamba kuwa ni watu ambao mtaelimisha jamii na ninyi hamtakuwa watu wa kwanza kufanya ukatili wa kijinsia. Asanteni sana.
Sawa, bila shaka tumemsikiliza mwalimu vizuri. Labda kuna mtu alikuwa ana kitu cha kuweza kumuuliza mwalimu juu ya kile ambacho anakuwa ameweza kukizungumza, kama tuko darasani pia, na huu ni wakati wa darasa huru. Kuna mtu angetamani kuuliza kitu hajaelewa kwa mwalimu, kitu chochote kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza kabla tujamaliza upande huu? Hakuna swali, tumeelewa vizuri kabisa.
Okay, sawa. Mimi nikushukuru sana mwalimu. Bila shaka hata msikilizaji pia na mtazamaji wa Selous TV amepata kitu kuhusiana na kile ambacho kwa tuna discuss hapa kwenye discussion chamber. Darasa huru imekwenda vizuri kabisa. So ni time nyingine nzuri pia kwa wale wenye talent zao. Nimeambiwa kwamba kuna watu wenye talent, kuna mmoja mkoa amemtaja sana, inaonekana ndo star wa form 5, star wa shule pia, hivyo vyote sawa. Kwa hiyo tuko na time nzuri sana kuja kushuhudia masuala ya talent, lakini kwa sasa ni wakaribishe kwanza kwenye wewe ambao mnafanya ni sawa nyinyi vipi? Niwakaribishe hivi sasa kwenye star wangu kabla tujaenda kwenye talent. Tulielekezana namna ya kuweza kumwelezea star wako, mtu ambaye
Selous TV kiganjani mwako. Sasa tupo YouTube, tufuatilie popote ulipo. Ingia YouTube hivi sasa, andika Selous TV, kisha bonyeza neno subscribe. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zitakazokujia kupitia Selous TV, iwe habari za michezo, siasa, uchumi na matukio mbalimbali kutoka kila kona ya dunia. Selous TV, tupo pamoja.